Vipi mdo popote ulipo, ni matumaini yangu ya kwamba uko salama kabisa na karibu tena katika chaneli yetu ya Selleh Media. Hii issue ya flat tummy bana, ni kama warembo wengi sana wamekuwa ni kama wanaitambua sana na wanapenda sana flat tummy bana, au sio? Ndio maana Dr. Ofweneke akawaambia vipi wasitoe kale katumbo pale chini bana, wasitoe kale katumbo ka pale chini bana, kale katumbo ni ka asali na wanakajali sana wanaume wengine, unaona. Na isiwe kesi bana, pia kuna mafans ama fan mmoja aliweza kuuliza mwanadada fulani ambaye ni influencer anafahamika kama Corazon Kwamboka, akamuuliza waga anatumia mbinu gani ndio aswa bana aweze kukua na ile flat tummy bana, na pia yeye akawapa ushauri kabisa, unaona mafans ama wenye waga wanajishughulisha na vitu mbalimbali, eti mara wanajifunga mishipi, wanakunywa chai fulani hivi ndo wakuwe na flat tummy bana. So hivi ndo kulikuwa katika Insta story pale, kuna mtu alikuja akamuuliza, "Which exercises did you do to get a flat tummy?" Akakuja akarespond akasema, "One of the questions I get asked and I really hate: just work out, please. There is no exercise for the flat tummy specifically. No tea, no belt, no magic unless you go the surgery route. Just work out and eat right. Your body will respond how it wants to respond depending on your genetics. Stop looking for shortcuts. Go to the gym and work your whole body and will see the results progressively. I have always had a tiny midsection way before my babies. So it's genetics. But anyone can achieve anything with consistency." So hapa hivi ameweza kusema hiyo ni swali ambayo pia waga akiulizwa na wanadada waga yani inamkwaza sana na haipendi ile swali ya kuulizwa mambo na flat tummy. Akawambia labda tu wafanye zoezi kawaida au sio, lakini si eti ni kukunywa chai fulani eti belt ama magic zingine, not unless waende surgical way bana, au sio? Uende ufanyiwe upasuaji pale utolewe mafuta at least ndio ukuwe flat tummy. Kama sio hivyo basi work out na mwili yako itakubali. Work out kule vizuri na mwili yako ita respond according to your genetics. Na akasema anything pia ni is achievable depending on the ile bidii unafanya na yani jitihada tu zozote zenye unazitumia pale. So akasema hajawaangusha ama kuwafanya kuwakata roho bana, wamewambia kila kitu inawezekana, bora tu ujitume na kila kitu itakuwa sawa. Sijui na maoni gani mtu wangu, exercise iko sawa ama wanadada wafanye vipi? Lakini amewambia exercise iko sawa na mambo mengine basi yatafuata, au sio? Mimi sina mengi, wacha nikukaribishe kama ndo mara yako kwanza kabisa kutembelea mtu wangu, naomba usubscribe mazena, nitashukuru sana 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 sana. Mimi sina mengi, wacha nisepe, kisha tupatane tena kwenye next video. Bye bye.